Na Jeff.
Yes.
Wamejaribu na imekataa. Wametuita wafisadi, wametuita sijui extortionist, wametutusi na kututupia maneno. Lakini wananchi wamekataa kuwaamini kwa sababu iwapo kuna ushahidi wowote wangekuwa wameutoa. Lakini nataka niseme hili kuhusu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. First of all, nikiwa katibu mkuu wa chama niliona mambo ambaye Uhuru alifanya kumsaidia baba kushinda uchaguzi wa mwaka 2022. Na kama hiyo kazi ambaye Uhuru alifanya haiwezi kufanya wewe umpe heshima yake, basi kuna shida na wewe. Mimi kama mwana ODM, na ndio maana nilisimama nikasema kama katibu wa chama, kama hakuna mtu kwa chama ameshawahi kuambia Uhuru asante, nataka nichukue fursa hii tena kurudia kusema asante kwa support ambayo ulimpatia baba yetu. Unanielewa?
Yes.
Kwa sababu ukiangalia historia ya jinsi ambavyo kura zimekuwa zikipigwa, kwanza kule Mlima Kenya hatukuwa tunapata kura nyingi, tulikuwa tunapata kura kidogo sana, lakini kwa mara ya kwanza kwa support ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulipata zaidi ya kura milioni 1 kule kwenye mlima. Mimi nashukuru watu wa mlima kwa sababu tulikuja, tulikuweko kule Nanyuki, tulianzia kule Laikipia, wakati ule governor ni Nderitu Mureithi ndiye alituanzishia, tukapiga hiyo lap yote tukakuja mpaka inaitwaje Naro Moru kule, tukatembea Nyeri, tukatembea maeneo yote na unajua ndugu yangu mimi kuna watu pale kwenye mlima ambao nawaheshimu sana. Unajua kuna machairman wa ODM, kuna machairman wa ODM wanaongozwa na jamaa anaitwa Dickson Banyara ambaye ndio mwenyekiti wa ODM kule Nyandarua. Kukuwa mwenyekiti wa ODM Nyandarua sio sawa na kuwa mwenyekiti wa ODM.